Kesho kutwa tarehe 5 ndio tunaanza vita vya kupigania ndoto zetu. Katika kupigania ndoto hiyo, kila mmoja na wakati atakutana na changamoto. Nendeni mkazigeuze changamoto hizo kuwa fursa ili mkapate nafasi ya kufikia ndoto zenu. Tunaelewana eh? Tumeona hapa kuna vipaji. Wakati wanaingia, ni wakati mnaingia mlikuwa mnafurahia mnacheza, lakini si wengine tulikuwa tunawaangalia. Wako waliokuwa wanacheza, kuna madansa humu tumewaona, kuna waandishi wa habari watupa taarifa za habari tumewaona. Kwenye kila taasisi combination ile iliyokuwa inapita, mwisho kabisa kulikuwa kuna vijana wa kike na wa kiume, wao hawachezi wala hawayumbi, wanatembea tu hatua moja taratibu, wanaongeza tena nyingine taratibu, wanakwenda taratibu. Nikaona kuna mapadri mle, nikaona kuna mashehe, nikaona wachungaji mle, nikaona watawa, masista, nikawaona mle. Wao hawayumbi kulia wala kushoto, wanaenda kwenye kila taasisi. Nimeangalia, nimewaona. Kama mlivyosema, watapatikana wahasibu, nendeni mkapiganie uhasibu wenu. Watapatikana walimu, nendeni mkapiganie walimu wenu. Kila mmoja ni lazima akashindane ili kufikia ndoto ya pale anapotaka. Lakini jingine muhimu, ninyi na rika letu sisi kuna tofauti kubwa, na hilo ni lazima tuwaambie. Na wazazi, mnapokaa na watoto wenu wakati wote, wahimizeni. Mambo yamebadilika. Wazazi ni lazima tukae na watoto wetu tuwaeleze ukweli. Sio kila atakayemaliza kiwango fulani cha elimu atakwenda kuajiriwa, kwa sababu ajira ni chache. Miaka ile tuliokuwa tunahitimu tulikuwa wachache. Sasa hivi ukimaliza form 6 ziko kila mahali. Ukitoka ukaenda kumaliza chuo cha kati, wanaomaliza hivyo vyuo vya kati wako kila mahali. Ukiondoka ukaenda kumaliza chuo kikuu, na wakati utatakiwa kusubiri kama anavyosubiri Mwalimu Alex Mpiluka. Mnayaona haya kwa macho yenu. Nendeni mkapone mawazo yenu kuwa tayari kufanya maisha ya kazi za kujitegemea. Nenda kasome chuo kikuu, nenda kasome chuo cha kati, nenda kapate shahada yako ya pili, lakini ndani ya mawazo yako weka, kuna wakati ninaweza nisipate kazi kwa hili nililolisoma, nisipate kazi ya kuajiriwa. Tunataka elimu hii unayoipata ikusaidie kukupanua mawazo, upate ile wanaita exposure, ikakusaidie kupambana katika maisha yako ya kesho na kesho kutwa, wewe, familia yako na jamii inayokuhusu. Tumeelewana ndugu zangu?